When we were growing up as children, don't you think our parents were just the most amazing, strict disciplinarian number one, kinyozi number one? Let's appreciate our parents. Man, they shaped us. If you are ever chased from school, have you ever been chased na ukaambiwa, "Go bring your parents"? And you are like, "Which ones? He's gonna kill me." Clap thrice. Oh, thank you, fathers. You made the night. And that's why today we try to revisit back. Have you been sent back to call your parent and you feel like getting someone from the street to represent you because your father is gonna kill you? How many pulled that? Okay, let's take a look.
Nini?
Excuse, mkubwa.
Kegure kidogo.
Niko na shida kidogo, unaweza nisaidia tafadhali?
Kama ni mambo ya pesa hata mimi natafuta.
Si mambo na pesa, pesa niko nayo. Sasa nilikuwa nauliza, nimefukuziwa mzazi na nikienda nyumbani babangu ni mkali, watchman atanigonga aniue. So leo si unaweza kuwa mzazi wangu?
Why not? Hiyo ni kitu inafanyaga hiyo. Unajua hata naendaga Blue House huko napatiwa 5000, nikienda kama huku banda nini wananipea 20,000, 20,000, 25, navaa mpaka suti. Na kurepresent vizuri, napiga mpaka kizungu pale ndani. Sasa wewe fanya hivi, leta 2000.
Sasa mi niko na 500.
Ah, hiyo ni kidogo.
Tafadhali.
Hata nasari ya tuendagi na hiyo.
Sasa tukutanie hapa kwa 1,000 tafadhali.
Ah ah. 2000.
Tafadhali 1,000.
2000.
Haya 15. Aki. Kesho utakuwa babangu pia.
Nitakurepresent. Haina shida, haina shida. Unajua mtoto ni wa community. Wewe leta 2000. Mimi najua utanipea 2000.
15.
Mimi najua utanipea.
Tafadhali.
Twende. By the way, hujaniambia jina yako na naenda kukurepresent.
Oh, Matthew Ndunga.
Oh, Matthew Ndunga.
You are the Ndunga.
I am the Ndunga.
Yeah, I'm Matthew.
Sasa nataka nikufanyie kitu smart, ukikaa hivi unanipigia simu.
Yeah.
Mimi nimefanya mpaka Blue House. Umesema 2000.
Ah, 15.
Mimi najua utanipea 2000.
Matthew, what are you doing outside the classroom?
Yes, madam. I'm talking to my dad
Hello, sir.
Hai.
And why are you wearing those shoes?
for games.
Okay.
PE.
Meet me at the staff room.
Okay, madam. Yeah.
Ndio huyo.
Ni yeye principal. Na anapenda lazima ukuwe na kakizungu fulani.
Sawa tuta. So my name is Mr. Ndunga and this is my son, my only begotten son.
Yeah. Yeah.
Very disciplined.
I'm very clever.
Twende nikufanyie kazi. Thank you so much mwalimu kwa mwito wako ambao umetuita concerning my only begotten child.
Did your begotten child tell you what he's doing?
I think aliniambia kumekuwa na few disciplinary issues, but I understand ulikuwa umemwambia kuna suspension ya 3 weeks, which I find it a bit harsh. Ndio nikasema nikuje tuongee kama wazazi, ndio pia kijana aendelee na masomo. Ukimpatia suspension ya 3 weeks na itakuwa si mzuri.
Yes. So the 3 weeks we gave him is because he's been very cheeky. Angalia sai, hajataki. A whole form 3. Are you for form 3 ama form 4?
Mwalimu anaongea na uja. Taki, unanizuia. Taki.
Unazuia
Nimetaki.
Taki.
nini? Mzazi? Unamzuia?
Taki.
The other day huyu amekataa kukula githeri.
Amekataa kukula githeri.
Ati anataka special diet.
Anakataa kukula githeri. Mimi Maina nimekulea na githeri.
Maina tena?
I mean githeri is a minor issue, you know.
Okay.
Mimi Mr. Ndunga.
Yes.
Nimekulea na githeri, unakataa githeri wewe.
Anakataa kukula githeri.
Unakataa githeri, ulie ukule nini?
Eh? And the thing is, we as teachers, we take that githeri. Eh? Si ndio, Mama Dominic?
Yes, there is no special diet here.
Kuna special diet. Eh?
Okay.
Unasumbua walimu huku. Juzi the other day karibu alichapa mwalimu. Ulichapa Mrs. nani?
Mrs. Wanjala.
Mrs. Wanjala. Alipiga Mrs. Wanjala.
Anapiga walimu. Unapiga walimu 1500, unapiga mpaka walimu.
Alimchapa.
Piga magoti.
Alipiga mwalimu.
Piga magoti nani?
Alafu anakuwa anasumbua form 2. The girls.
Unasumbua form 2.
Eh? Wasichana wa form 2.
Umeanza mambo ya wasichana. Mimi nalipa school fees, unaanza mambo ya wasichana mimi.
Mchape. Eh?
Mimi Maina na unaniambia 1500.
Huyu hawa ndio watatuchomea nini nyumba shule the next time.
1500 Nakwambia hapa mwalimu.
Eh? He's been very cheap. Wacha kuguza.
Upate kushika.
Usiguze. No, usiguze.
1500.
Mbona unaguza?
Unagusa nini? Eh?
Eh?
2000.
Ati, nataka useme isikike vizuri.
Unaguza nini?
2000.
Ni sawa. I think mwalimu
No, no, no. Hawa ndio watakuja kuchoma shule.
I think amesikia, na kama mzazi si vizuri pia mtoto awekelewe viboko, unamuongelesha, sababu ukimpiga sana atakuwa kichwa ngumu.
Ni ukweli. Lazima umuongeleshe because the other day aliruka fence, si ndio? Eh? On Wednesday aliruka fence pale. Eh?
Kababa, unaona hiyo ni makosa dadi?
Eh? Why were you doing that?
Unaona utapea nani mzazi wako stress. You know what happens, Bwana Ndonga?
Bwana Ndonga.
Yeah, mtoto akiruka fence, then yeye tunampea punishment yake kando. Alafu wewe kama mzazi ndio next time umuongeleshe, what we do is wewe lazima ununue fence yenye ita surround the whole school compound. Eh? Alafu upeane 20,000 na which unafaa upeane sahi.
Ni sio baba yake.
Umekuja hapa kama nani?
I mean, relate to that, by the way. You got it? Watu wa 90s, appreciate yourselves now.